Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dkt. Hassan Abbas amezungumza na watumishi wa wizara hiyo zaidi ya 100 walioko makao makuu ya nchi jijini Dodoma, ambako ameelezea vipaumbele vyake.
Cha kwanza niseme nimeripoti wizarani mara baada ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kunipa wadhifa mpya wa kuwa Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini wakati huu huu nikiendelea na jukumu langu la msemaji. Kwa hiyo nilikwisha ripoti na siku tatu hivi hapa wizarani tumekuwa tukifanya mambo mengi ya kujipanga, kuona pale ambapo watangulizi wangu wameishia ili tuweze kuona pa kuboresha, lakini lengo langu ni kuhakikisha wizara hii inatekeleza wajibu wake wa kuwa kile tunachosema nguvu laini ya nchi. Hii ni soft power ya nchi. Kwa tupo kwenye kuzitazama idara zote kuona utendaji wake, na leo tumekuwa na kikao cha kimkakati na ni kikao kazi na watumishi wa idara zangu zote kuanzia watu wa habari, sanaa, utamaduni, michezo na idara nyingine wezeshi. Na kubwa ni kwamba moja, wameapa kiapo cha uadilifu au wameapa kwenye ile kutekeleza masharti yaliyomo kwenye hati mbalimbali za uadilifu. Hili ni muhimu sana na ni maana yake ni ajenda yangu kwenye wizara. Tutasisitiza sana uadilifu kwa watumishi na uzalendo na uwajibikaji. Kwa hiyo wameapa na wamesaini, lakini vile vile kwenye kiapo tumekutana na wenzetu wa Secretariat ya maadili, wametupa semina ya kuwakumbusha wafanyakazi kuhusu maadili, lakini vile vile tumejifunza kwamba pia kumbe watoa huduma wa sekta binafsi wanapaswa wanapokuwa wanaingia kwenye mikataba na serikali waweke uthibitisho kwamba wamesaini pia hichi kiapo cha uadilifu. Kwa hiyo leo nimeagiza pia kwa watendaji wangu wa Wizara ya Habari kwamba sita saini na hatutaingia mkataba na mtoa huduma yoyote wa sekta binafsi kama hajasaini hii hati ya uadilifu. Kwa hiyo ni agizo na sisi tutalitekeleza, na kwenye idara zangu zote nimetoa maagizo na nitayasimamia. Ni muhimu sana nchi kuwa na maadili, na kwa kweli tumekumbushana masuala muhimu ya kuhakikisha tunaboresha utendaji wa wizara. Nimesisitiza umuhimu wa kuchapa kazi, umuhimu wa kuacha ugoigoi, uvivu na kuendekeza majungu kazini. Watu wafanye kazi katika sekta zao, katika idara zao. Lakini pia nimetumia fursa hii kuwasisitiza wafanyakazi wa idara mbalimbali kwenye Wizara ya Habari kuhakikisha tunatekeleza wajibu wetu kwa kasi. Muda ni muhimu sana katika utekelezaji wa majukumu. Kwa hiyo nimewaeleza, mimi sio mtu wa michakato. Tufuate taratibu na sheria, lakini zisikwamishe kupata matokeo katika mambo ambayo wafanyakazi wenyewe wa wizarani wanatarajia matokeo, lakini vile vile wateja wetu kwa maana ya makundi mbalimbali ya kijamii tunayoyahudumia wapate huduma zetu kwa kasi. Lakini vile vile leo nimekuja hapa kuwaeleza matarajio ya Mheshimiwa Rais kwenye sekta zote na matarajio ya serikali kwa ujumla kwenye sekta zote za habari, utamaduni, sanaa na michezo. Kwa naamini baada ya kikao kazi hiki mchaka mchaka utaendelea wa kuhakikisha sekta za habari, utamaduni, sanaa na michezo zinaendelea kuwa nguvu muhimu ya nchi katika kujenga ustawi, kujenga amani, kujenga uzalendo na maendeleo ya nchi yetu.
Tunafahamu kwamba watumishi wote wa umma walishatoa ahadi zao za uadilifu mara baada ya waraka ule namba 2 wa mwaka 2015 wa Katibu Mkuu Kiongozi kutoka ukiwataka na kuwaelekeza watumishi wote wa umma pamoja na viongozi kusaini hati ya ahadi ya uadilifu. Lakini kwa leo tumerudia tena katika wizara kwa watumishi wote wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, kwa kuwa ahadi ya uadilifu ina vipindi vya kusaini ahadi ya uadilifu. Kuna wakati ambapo kiongozi anakuwa amebadilika, basi watumishi watatakiwa kuwapa tena mbele yake ili wamwahidi kwamba wao watakuwa ni waadilifu, wawazi, wawajibikaji na wenye kutumia weledi katika kutekeleza majukumu yao mbele ya kiongozi wao. Kwa hiyo hilo ndio lilofanyika hapa. Lakini la pili ni katika utaratibu wa Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma wa kutoa elimu, lakini pia kuwakumbusha watumishi na jamii nzima ya Tanzania kuhusu umuhimu wa maadili na kuzingatia maadili tunapokuwa katika shughuli zetu za umma.